Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumegeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa au the Marekani hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumshushia kichambo bwana mkubwa Alikiba ambaye ni CEO wa Kings Music pamoja na Clown Media bana. Hii ni baada ya mke wake wa zamani Alikiba, hapa namzungumzia Bi Hadija bana, kulalamika kwa mtandao wa kijamii, kwanza kabisa kusema kwamba Alikiba amekuwa akikataa kumpatia talaka yake tokea ameachana, lakini pia Alikiba amekuwa hahudumii watoto tokea ameachana na Bi Hadija bana. Amezungumza sio kwamba yuko mbioni kumburuza Alikiba mahakamani ili aweze kujibu mashtaka hayo mawili. Ya kwanza kutompa talaka yake bwana mkubwa Alikiba tokea ameachana, na hivi sasa bana tokea Alikiba ameachana na yule mke wake bana inaweza kukaribia takriban miaka mitatu, lakini kila Alikiba anapoombwa kwamba atoe talaka kwa Bi Hadija, Alikiba amekuwa akikataa. Lakini pia Alikiba inaonekana kwamba kama vile haoneshi ushirikiano hivi kwa kuwahudumia watoto kwa Bi Hadija, ambapo kufikia hatua huyu mwanamama bwana kutaka kwenda kumshtaki bwana mkubwa Alikiba kwa uonevu ambao anauonesha kwa huyu mwanamke. Ni bora angempatia talaka yake ili aweze kupata mwanaume mwingine, kwa sababu dini ya Kiislamu bana inaeleza kwamba mwanamke hawezi kuolewa mpaka pale ambapo atakapopata talaka kwa mwanaume ambaye ameachana naye. Lakini Alikiba ameamua kupitia kigezo hicho hicho, yeye anakuwa na wanawake wengine. Kwa mtandao wa kijamii tunamuona mara kadhaa, mara yuko na Maua Sama, mara yuko na mrembo mwingine mpya ambaye siku ya juzi tumeona akitamba naye kwa mtandao wa kijamii. Lakini kwa upande wa mke wake yuko hivi hivi tu bila kupata mwanaume, kwa maana kwamba hana mwanaume ambaye anaweza kafunga naye ndoa, kwa sababu Bi Hadija bana watoto tunamfahamu ya kwamba ni miongoni mwa wanawake ambao kiukweli wamekuwa na hofu sana ya Mungu, kwa hiyo hawezi kuchepuka chepuka na wanaume tofauti tofauti kwa sababu Alikiba ameshindwa kumpatia talaka yake. Ni bora angempa talaka aweze kupata mwanamume wa sahihi kwa upande wake ili afunge naye ndoa waendeleze maisha yao. Lakini vile vile Alikiba inaonekana kwamba atoe support kwa mke wake katika swala zima la kuwahudumia watoto bwana. Kauli ambayo pia amezungumza mwanadada Mange Kimambi kwa kumshushia kichambo Alikiba kusema kwamba ampatie talaka yake mwenzie ili aweze kuolewa na mwanamume mwingine, lakini pia kama hawezi hivyo basi ahudumie watoto, kwa sababu Alikiba pesa alizokuwa nazo bana ashindwi kuhudumia watoto. Lakini mpaka hivi sasa inaonekana kwamba Alikiba kama vile anaendekeza sana starehe na wanawake wengine, na yule Alikiba ambaye watu wengi wamemzoea ya kwamba sijui ana nidhamu, ya kwamba sijui mpole, hivi sasa amekuwa amebadilika kweli kweli, kwa sababu amekuwa akibadilisha badilisha sana wanawake. Na hata siku ya juzi kama nilivyokuambia hapa tumeona Alikiba akiwa na mwanamke mwingine, na wengi kusema kwamba ukiachana na Maua Sama ambaye Alikiba za chini ya kapeti zinazoeleza kwamba hivi sasa ndio ambaye amekuwa akitoka naye kimahusiano, inaonekana kwamba yupo katika mahusiano na mwanamke mwingine. Sasa kitendo hiki bana kinakuwa kikimuumiza sana Bi Hadija. Ni heri Alikiba angetoa talaka kwa huyu mwanamke ili aweze kupata mwanaume wake, lakini pia angeweza kuwa anawahudumia watoto wake bana. Kauli ambayo kama nilivyokuambia hapo mpenzi Fabo Media kwamba mwanadada Mange Kimambi ameamua kuyazungumza haya na kumshusha kichambo bwana mkubwa Alikiba kumuonea huruma mwanamke mwenzie. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi. Sasa mashabiki bana amekuwa akimuunga mkono Mange Kimambi kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza kupitia ukurasa wake wa TikTok bana, baada ya kuruka live na kuweza kulizungumzia hili swala na kusema kwamba kweli kabisa mwanadada Mange Kimambi uko sahihi kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza. Hivi sasa Alikiba bana amebadilika. Huyu Alikiba ambaye tumemzoea si huyu ambaye tunamuona hivi sasa, kwa sababu Alikiba hivi sasa kama vile naye pia ameingia kwenye mzozo wa makiki, kwa sababu kipindi fulani hivi tuliona mara mwanadada Jacqueline Wolper akitangaza mtandao wa kijamii kusema kwamba Alikiba ndio mwanaume ambaye amevunja usichana wake, kwa maana kwamba ndiye ambaye amevunja bikira yake. Mara tulimuona mwanadada Irene Uwoya naye pia akizungumza kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba alishakutoa kimahusiano na Alikiba. Mara tumeona mwanadada Diva the Boss naye pia akizungumza kusema kwamba Alikiba ndiye miongoni mwa wanaume ambao kiukweli amekuwa akiwawaza sana. Mara tukimuona mwanadada Esha Buheti kuzungumza kusema kwamba tokea amekuwa na mwanaume wake huyu ambaye yuko naye hivi sasa hajawahi kufika viwango vya Alikiba. Tokea amekuwa katika mahusiano na Alikiba bana, kiukweli amekuwa akimisi sana yale mahusiano na Alikiba. Kwa hiyo hivi sasa bana, wanawake wengi sana amekuwa wakimgandaganda sana mzee mzima Alikiba juu haya ambaye amekuwa akionekana. Kwa dhahiri shida kwamba huyu Alikiba ambaye tumemzoea sio huyu ambaye anaonekana hivi sasa, amekuwa akiendekeza sana masuala ya kiki, na juzi tuliona yuko katika mikao fulani hivi ambayo kama vile haikupendezwa hivi kwa baadhi ya mashabiki na mwanadada Maua Sama kuonekana kwamba Maua Sama na Alikiba bana wapo katika mahusiano, licha kwa wenyewe anasema kwamba ni project, kwa maana kwamba ya kazi ndizo ambazo zinawafanya wawe katika mazingira haya. Lakini ukiangalia vizuri mpenzi Fabo Media unaona kwamba Alikiba na Maua Sama wapo katika mahusiano.
Mahusiano. Na kama nilivyokuambia hapo siku ya jana pia tuliona picha pamoja na video clips zikisambaa kwa mitandao ya kijamii zikimuonesha Alikiba akiwa na mrembo mwingine, kwa dhahiri shahiri kwamba watu huwa wanabadilika bana. Ndio hiki ambacho kinaonekana kwa mkubwa Alikiba hivi sasa bana amekuwa amebadilika kweli kweli, na ndio maana Bi Hadija bana ameamua kupaza sauti yake kwa mitandao ya kijamii ili baadhi ya mashabiki ambao wapo karibu na bwana mkubwa Alikiba waweze kumpa ushauri Alikiba kwa kile ambacho kinaonekana kwamba hafanyi kitu kizuri kwa mke wake. Ni heri angempa taraka mke wake ili aweze kufunga ndoa na mwanaume mwingine. Lakini pia Alikiba inaonekana kwamba starehe zimemzidi, hahudumii familia yake, maana kwamba watoto ambao amezaa na Bi Hadija. Na ikumbuke mpaka hivi sasa Bi Hadija bana yuko nyumbani kwao huko Kenya na anaendelea kufanya tu shughuli zake, ambapo Alikiba inaonekana kwamba ameshindwa kumpatia talaka Bi Hadija, na mpaka hivi sasa bana Bi Hadija na mzee mzima Alikiba ni takriban miaka 3 hivi tokea wameachana, lakini Alikiba yuko busy kuto kumpatia talaka huyu mwanamke. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekizungumza Mange Kimambi, baadhi ya mashabiki wamezungumza sasa kwamba ni kweli kabisa Alikiba inabidi aone huruma kwa huyu mwanamke bana, ampatie talaka ili aweze kupata mwanaume mwingine, lakini kama bado anampenda basi ni heri wakae chini wayamalize ili waweze kuwa katika mahusiano. Lakini bado mashabiki hawaamini kusema kwamba kilichopelekea kusababisha Alikiba na huyu mke wake kugombana mpaka hivi sasa kukaa kimya hivi mpaka kufikia hatua mtu kudai talaka yake ni kitu gani? Kwa sababu Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli watu wengi wamekuwa wakiwaheshimu sana, kwa maana kwamba ana nidhamu mno, na kugombana na mke wake ni kitu ambacho bado mpaka hivi sasa mashabiki hakijakaa akilini. Kwa hiyo amemwambia Alikiba kwamba kama kuna uwezekano basi Alikiba atoe talaka ampatie mke wake, au kama itashindikana basi wakae chini wamalize, kwa sababu hapa duniani bwana hakuna swala ambalo halina mwisho. Kwa hiyo ni bora wakae chini wamalize ili wafikie mwisho, maisha mengine yaendelee, waendelee kulea watoto zao kuliko haya ambayo amekuwa akionekana kwa mtandao wa kijamii kama vile kudhalilishana hivi, kwa maana kwamba kama huyu mwanamke ataenda kumshtaki bwana mkubwa Alikiba ni zaidi ya kumdhalilisha mzee Alikiba, kwa sababu Alikiba ni miongoni mwa wasanii wa kiume ambao hivi sasa hapa Tanzania amekuwa akipata sifa kubwa sana, kwa maana kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao amejawa na nidhamu kweli kweli. Kwa hiyo kwa hiki ambacho ameonyesha bwana mkubwa Alikiba ni kitu ambacho kama vile kuwakosea adabu, kuwakosea heshima baadhi ya mashabiki zake bana, ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrendi na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii ambalo amelianzisha mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani na kumtaka Alikiba either ampe talaka mke wake au wakae chini wamalize au wahudumie watoto kuliko yeye kuendelea kufanya show off kwenye mitandao ya kijamii kwa mambo ambayo hayaeleweki, kubadilisha badilisha wanawake kama nguo. Amekuwa kama bwana mkubwa Diamond, kauli ambayo pia ameizungumza mwanadada Mange Kimambi. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unaweza kuzungumza juu hiki? Unasema kwamba anachokifanya Alikiba ni kitu kizuri kweli, kwa maana kwamba kutompa talaka mke wake, mke wake kuendelea kuteseka, kutopata mwanaume mwingine, lakini pia kutohudumia watoto kwa msanii mkubwa kama Alikiba, unahisi kwamba ni sahihi kweli? Mdrop ya comment hapo chini na nini ambacho unaweza kumshauri bwana mkubwa Alikiba baada ya kudrop ya comment hapo kwenye comment section. Tutakutana next video hiyo comment yako. I hope mmenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kile kale ambapo kuna trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe bana. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Back nasi for more update. Ciao.